Leo tunamalizia tarehe 28, kesho tunamalizia 29 insha Allah, na inawezekana kuwa Idi ikawa tarehe Jumanne, Tuesday, mardi insha Allah, ikiwa mwezi utaonekana siku hiyo kesho jioni insha Allah. Kwa hiyo kama kesho jioni mwezi utaonekana, kwa hiyo Eid al-Fitri itakuwa siku ya Jumanne. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Muislamu inapofika jioni jioni kuwa makini na kutekeleza na kutafuta habari ili iweze kujiandaa na siku kuu ya Idi ambayo ni siku tukufu kwetu baada ya msimu huu wa Ramadhani. Inshallah leo tutakumbushana kwa haraka haraka tu mambo ambayo yanatakia kuyafanya hasa katika siku hii ya leo na mpaka kesho hivyo, kabla hatujaingia katika Idi. Kuna ibada maalum sana ya kuweza kuifanya na wengi wetu huwa tunapuuza au tunaisahau ibada hii ambayo ni ibada ya Zakatul Fitri. Kisha tutazungumzia adabu za Idi, namna ya kufanya vitu gani vya sunna na adabu zake ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha vitu vya kufanya katika kujiandaa kwenye Idi, namna ya kwenda kwenye mswala wa Idi, salati Idi, na vitu gani. Kuna baadhi ya adabu na sunna za kuweza kutekeleza na wengi huwa tunazipuuza. Kwa hiyo kwa mukhtasar tutazungumza hivyo, lakini vile vile tutakumbushana baada ya Ramadhani, madha baada ya Ramadhani, nini tufanye baada ya Ramadhani, immediately baada ya Ramadhani kuna ibada vile vile za kuweza kufanya. Kwa hiyo ni muhimu sana katika siku hizi mbili za mwisho kuweza kukumbushana katika mambo haya ya kuweza kufanya. Jambo la kwanza ambayo ibada kubwa ya kuweza kufanya katika kipindi hichi cha masiku mawili matatu kabla ya Ramadhani kuisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufaradhishia ibada moja kubwa sana, ibada ambayo ni ya Zakatul Fitr, ibada ya Zakatul Fitr. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuijua Zakatul Fitr ni nini na vipi nitaitoa na muhimu wake ya kuweza kuitoa. Katika hadithi tunaambiwa kwamba anasema katika Ibn Umar katika hadithi anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufaradhishia zakatul fitr min Ramadhan, katika Ramadhan, saa min tamr, yani pishi kibaba kipishi cha tende ambayo ndio ilikuwa chakula au ngano katika hicho kipindi walikuwa wanakula Ala al-abdi wal-hurr, kwa yoyote ambaye anaweza kuwa yuko huru au hata akiwa ni slave, mtumwa. Adh-dhakar wal-untha, mwanamume au mwanamke. Saghir wal-kabir min almuslimin, awe mdogo mkubwa miongoni katika Waislamu. Kwa hiyo ni faradhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufaradhishia sisi tuweze kuifanya. Na katika hadithi nyingine amesema vile vile Ibn Abbas anasema kwamba sababu ya kufaradhisha, anasema ni tuhratun lisaim, ni kuweza kumtakasa yule mwenye kufunga, kumtakasa mwenye kufunga. Wa tu'matun lilmasakin, na vile vile ni chakula kwa wamaskini ambao hawana uwezo siku ya Idi, hawana chakula cha kuweza kutumia siku ya Idi. Hizi sababu mbili tuweze tuzitekeleze sana. Anasema kwamba Mtume akatufaradhishia kutoa zaka hiyo ili kuweza kumtakasa, kusafisha yule mwenye kufunga. Sote tu ni binadamu, siku 30 umefunga, lazima kuna siku moja umeteleza katika saumu yako, umetizama kitu fulani au umeanguka kwenye jambo fulani ambalo halikuwa linapendeza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea ibada hii ili iweze kusafisha, kutakasa zile saumu zetu ambazo tunazozifunga. Sote tunataka tufunge saumu mwisho wa Ramadhani, saumu tuhakikishe zimekuwa ni safi ambazo zimepokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibada hii ni ibada muhimu sana kwa kila yeyote anayefunga aweze kutekeleza ibada ya zakatul fitr ili kuweza kusafisha saumu yako. Lakini vile vile ni chakula. Wako baadhi ya Waislamu ambao wamefunga, lakini hiyo siku ya Idi hajui atakula nini. Na Idi tunajua ni siku ya furaha, ni siku ya takbir, siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu baada ya msimu huu wa Ramadhani. Kwa hiyo zakatul fitri tumeiona ni faradhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufaradhishia tuweze kuifanya, na sababu zake ni sababu mbili: ni kutakasa wewe mwenye kufunga, Na vile vile ni chakula unamsaidia yule ambaye watu wengi ambao wapo Waislamu ambao hawajui hiyo siku ya Eid watakula kitu gani. Kwa hiyo hizo sababu mbili zinatufanya sisi tuweze kuelewa kwamba hili ni jambo muhimu sana. Lakini vile vile nitaitoa vipi? Nitaitoa vipi? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha namna ya kutoa katika kutoa zakatul fitr. Anasema katika hadithi, man addaha qabla salati, atakayeitoa zakatul fitri kabla ya swala ya Eid, fahiya zakatun maqbula, hiyo itakuwa ni zaka ambayo imekubalika. Zaka hapa bimaana sadaka ambayo umeitoa, hiyo inakubalika ukiitoa kabla ya swala ya Eid. Waman addaha ba'da salati, lakini yeyote atakayetoa zakatul fitr baada ya kusha kuswali, basi hiyo inakuwa fahiya sadaqatun min as-sadaqat, inahesabiwa kama ni sadaka tu umetoa, lakini haihesabiwi kama umepata thawabu za zakatul fitr. Ili ni muhimu sana tuweze kutekeleza, ndugu zangu. Najua ni jambo ambalo tunalifanya kila mwaka kila mwaka, lakini kukumbushana ni muhimu sana, na wako miongoni mwetu huwa wanapenda wanadharau jambo hili, wanafikiria kwamba zakatul fitr ni kama vile zakatul mal ni ya matajiri. Hapana, hii nothing to do na zakatul mal ambayo tunaitoa kwa mara moja kwa mwaka. Hii ni special kwenye Ramadhani, inatolewa katika masiku yale ya mwisho mwisho kabla ya salatul Eid, ili uweze kuwasaidia wale wasiojiweza. Hali kadhalika inakusafisha wewe, kusafisha ile saumu yako. Kwa hiyo namna ya kutoa, unatoa ni chakula. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa chakula, wanasema pata baadhi ya masahaba walikuwa wanatoka kwenda kuswali, kwa hiyo mtu anachukua yani kipishi kimoja cha tende anaenda kumpa yule maskini, au shair au ngano nini, anachukua anawapa, alafu anaenda zake kuswali. Ndio ilivyokuwa katika kile kipindi. Lakini katika kipindi chetu hichi, na ndio ilikuwa chakula ambao wanatumia. Kwa hiyo sisi hatutumii sana tende kama chakula, kama cha mlo kabisa wa siku. Wenyewe ndio ilikuwa ni chakula chao. Ngano vile vile hatutumii kama really ndio chakula, kwa sababu walikuwa wanatengeneza ngano kwa mkate, mtu anakula inatosheka. Sasa inajuzu sisi kuweza kutumia kutoa zakatul fitr, kile chakula ambacho unatumia au mnatumia katika mji, katika nchi au katika kijiji ambacho mtu unaishi. Kwa sisi hapa za watu wa Ulaya tunazungumzia hasa katika mazingira yetu, ni kwamba hii tuende kwenye context ya mazingira yetu, kwa sababu tunapotazama dini tunaileta kwenye context ya mazingira ambayo tunaishi. Mazingira ya Ulaya sote tunaelewa kwamba huwezi kutoka uchukue pesa au uchukue tende au uchukue hata mchele umpelekee huyo maskini. Kwanza utamtafuta, utampata wapi? Sio kwamba hawapo, wapo, lakini kumpata inakuwa sio rahisi, kumjua ni fulani ambaye hana hata chakula hiyo siku ya Eid. Hilo inakuwa ni jambo kidogo ligumu kwa watu wenye kuishi katika nchi za magharibi. Kwa hiyo la kufanya ni nini? Ambayo ni mazoea sana katika misikiti, katika masenta mengi ya Kiislamu, wanachokifanya ni kwamba wanakusanya zakatul fitri za watu. Unaenda msikitini unatoa. Kwa hiyo hutoi chakula, kwa sababu ile chakula huwezi kukipeleka Afrika au sehemu zingine, itafika lini? Itachukua muda mrefu. Hapa ndio tunakuja katika hukumu kwamba unaruhusiwa, unaweza ukatoa equivalent ya pesa ya kununua kile chakula. Kwa hiyo katika misikiti mingi, hata sisi katika moja ya misikiti yetu hapa tunafanya, watu wanatoa, inakadiriwa kile kiwango kwamba mfano kwa hapa Uingereza ni takriban paundi 5 na sehemu misikiti mingine paundi 6. Nafikiri Belgium, Holland mtakuwa ni euro 7 au euro 6. Kwa hiyo unachukua ile euro, ile ndio inakuwa ni kiwango cha wewe mtu mmoja. Kwa hiyo kama ni baba na mama, kwa hiyo ni unachukua mara mbili, na watoto vile vile unawalipia kama una watoto ambao wako chini ya himaya yako, kila mtoto unamlipia euro 6 au euro 7. Ukimaliza, kwa hiyo unachukua zile pesa unapeleka msikitini. Sasa misikiti inapofanya ni kwamba wanachukua zile pesa wanapeleka mapema, kama ni Afrika, kama ni Asia, kama ni wapi, wanakuwa wanawatumia zile pesa. Kwa hiyo wanakuwa na watu wao kule wana represent, alafu wale wanachukua zile pesa wananunua chakula, kile chakula ndio kinaenda kugawiwa katika kwa wale maskini kabla ya salati al-Eid, kabla ya swala ya Eid. Kwa hiyo huyo ndio utaratibu unaofanyika. Hata sisi katika jumuiya yetu hii ya FOBA ya vijana wa Kiislamu wenye asili ya Burundi, Huwa tunafanya hivyo hivyo kila mwaka, huwa tunakusanya zakatul fitri sote kwa pamoja, kisha tunazichukua tunazituma Burundi. Tuna agent wetu wako pale, wazee wetu ambao tunawapa wale, wanakuwa wanachukua kile wanakwenda wananunua chakula, alafu kile chakula kinagawiwa kwa Waislamu. Huo ndio utaratibu mzuri, lakini vile vile unawezekana mwenyewe kama una pesa yako mwenyewe unaweza ukachukua hizo pesa ukawatumia watu ambao unawajua wasiojiweza wa karibu yako nyumbani, ukawatumia pesa, lakini ili waweze kuweza ziwasaidie katika siku hiyo ya Eid.
Bilal, Comment.
Haya ndio masala ambayo tunazungumza. Haya tunazungumzia ni masala ya zakatul fitri katika nchi zetu hizi za magharibi. Najua kuna watu wengine mtauliza, bwana, kuna mashekhe wanasema bana, ni lazima usitoe pesa, ni lazima utoe tu ni chakula. Tunakubali na hadithi imezungumza vizuri. Hakuna hadithi hata moja imesema toeni pesa. Hadithi imesema ni chakula ndio kinatolewa, na kile kipindi alikuwa akitoa chakula, na hadithi inasema ni tu'matun lilmasakin, kile ni chakula cha kuwapa maskini. Sasa katika mazingira, tunakuja katika mazingira yetu sasa hivi, tutaielewa hii hadithi vipi na tutaiapply vipi, tutaitumia vipi hii hadithi? Lengo lile lile ni chakula cha kuwapa wale wasiojiweza. Huwezi kuchukua chakula hapa ukakituma Burundi moja kwa moja, Afrika, Tanzania, wapi, kikaenda kitafika lini? Nafikiri inabidi ukitume kabla hata Ramadhani ili kiweze kufika. Kwa hiyo unachukua kitu ambacho kitawasaidia kule kununua chakula ile, alafu chakula kinagawiwa kwa wale wasiojiweza. Nafikiri hapo pote makusudio ni yale yale na lengo ni lile lile, ni kwamba yule mtu ambaye anamlengwa aweze kupata chakula siku ile ya Idi. Sasa hilo ni jambo muhimu sana la kulitekeleza, lakini mara nyingi kila mwaka takriban kuna makosa mengi watu wanafanya, japokuwa watu wanakumbushwa misikitini, lakini makosa mengi tunayaona kila mwaka. Utaona siku ile ya Idi ndio mtu anakuja msikitini anachukua pesa yake zakatul fitr, zakatul fitr, anaweka kwenye bucket au sanduku la msikiti ya zakatul fitr. Alafu na baadhi ya msikiti vile vile hata katika masenta vile wanafanya makosa, wanapokea zakatul fitri yani takriban dakika 5 kabla ya salatul Eid, kwa kwamba ameitoa kabla ya salatul Eid. Naam, ameitoa kabla yeye kuswali, lakini wewe mwenye kupokea ile pesa, je, unaifikisha kwa yule mlengwa kabla ya ile ya salati Eid, au unapokea alafu zinatumiwa pale msikitini na katika mahitaji yalikuwa mengine? Hizo ni taratibu ambazo zinakwenda kinyume kabisa na mafunzo. Kwa hiyo inatakiwa wale viongozi wa misikiti waweze kuelewa, na sisi wenye kutoa vile vile lazima tuelewe vizuri. Kwa hiyo haina maana usubiri mpaka Ijumaa tano au Jumanne siku ile ya Eid ndio unaanza kukumbuka zakatul fitr, zakatul fitr. La, kwa Muislamu ambaye mwenye kuwa makini na dini yake, toka Ramadhani inaingia lazima ujue kwamba mimi nimeshafunga Ramadhani takriban 20 na zakatul fitri tunasikia kila mwaka, tunasikia zakatul fitri lazima iwekwe kila Ramadhani. Kwa hiyo lazima pale unapopanga mipango yako ya Ramadhani lipangilie vile vile na zakatul fitri, fungo lako la zakatul fitri kwa wewe na familia yako. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, tukumbushane. Kama hivyo, kama haujatoa, jitahidi kuweza kutoa hivi sasa, leo mpaka kesho, ili pesa hiyo ziweze kuwafikia wale walengwa waweze kupata chakula siku hiyo ya mwisho ya Eid. Kwa hiyo nafikiri masala haya yanaweza kuja pengine kwenye maswali, lakini najaribu kuweza kuziba nyayo zote za kiasi kikubwa ili mambo haya yaeleweke, kwa sababu ni mambo ambayo tunayapata kila mwaka kila mwaka, na maswali yanarudi ni yale yale ni yale yale. Tujitahidi sana tusiwe watu wenye kughafilika. Ramadhani ni ibada ambayo tunaifunga kila mwaka kila mwaka. Ni lazima tu tunaelewa kwamba hili ni jambo linakuja, ni ibada, na hii ibada ina taratibu zake. Mwisho wa Ramadhani, ibada kubwa ya kufanya baada hizi ibada za 10 la mwisho wa Ramadhani, kusimama usiku na dua na nini, 2-3 days before Eid kuna ibada maalum hii ya zakatul fitr. Kwa hiyo tusiipuuzi, na namna zake ya kutoa ndo kama hizo. Ukiwa ni wewe na baba na mama na watoto, ikiwa ni mama peke yako na watoto, basi inalazimika kuweza kutoa. Ikiwa ni mama unaishi peke yako, mume mmeshaachana, lakini mume bado anatoa nafaka, anasaidia watoto kama ni chakula au chochote, anatakiwa vile vile mume aweze kutoa Kuwatolea watoto wake sadaka zakatul fitr. Haya yote ni maisha ambayo tunayajua sisi wenyewe hapa katika nchi za Uingereza au za Ulaya, ni kwamba kuna mtu iko peke yake na watoto. Kuna mtu anaishi yeye na mume peke yake. Kuna mtu anaishi yeye na mume na watoto pamoja. Kuna mtu anaishi mume iko sijui Afrika, mke iko huku. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni lazima tuweze kuvielewa. Hata kama una mke na mtoto iko Afrika, wewe uko hapa na watoto wengine, unatakikana wale, kwa sababu wako chini yako, uwatolee vile vile zakatul fitr. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tujitahidi sasa kuyaelewa vizuri, na tukishaelewa tujue namna ya kutoa. Jitahidi kuyatoa kabla ya salati al-Eid, ikiwa ni Eid ni Jumanne. Kwa hiyo tuanze hivi sasa, huo umeshajikita katika hilo. Lakini la muhimu sana, na huu ni mfano mzuri wa FOBA ambao sisi tunafanya, ni katika jumuiya mnajikusanya, mnakusanyika nyote, mnaweza kutoa. Hii inakuwa inarahisisha sana vizuri sana kwenye jambo kama hili. Lakini kama unaishi sehemu ambayo hamna jumuiya, kwa nini Waislamu tusiwe na hii kitu cha kushirikiana? Mnaweza mkakaa sehemu moja, gawa pengine hakuna watu, au mko familia karibu tano, mkakusanyika pamoja. Jamani, kila familia unaonaje tuweze kukusanya pesa pamoja? Mimi na familia yangu ni euro 30, wewe na familia yako ni euro 40, yule mwingine na familia yake pengine ni euro 50. Hebu tukusanye hizo zote, zitakuwa euro takriban 200, 300. Tutizame wapi tuwapelekee watu ambao jamaa zetu wanunue chakula waweze kudistribute au kuweza kugawa kwa watu wanane. Hivi ndio ushirikiano katika ibada, zile ibada ambazo za ushirikiano kama hizi. Inapendeza sana jambo kama hili kuwa hivyo. Lakini hii mambo ya kukaa peke yako mwenyewe, ushughulike mwenyewe, inakuwa inatufanya tunakuwa ule umoja unakuwa unatukosa. Hii ni mfano mzuri watu tujitahidi sana jambo kama hili. Ama jumuiya zingine vile vile, lazima jumuiya mjitahidi, jumuiya ziwe zina na mfumo wa kukusanya zakatul fitri alafu kuweza kujituma. Inakuwa inarahisisha, unarahisishia watu, kwa sababu mtu anaweza kuwa yuko peke yake, anaona kutuma euro 3, euro 6 au euro 7 au pound 5 peke yake Afrika inakuwa ni pesa ndogo, gharama yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo lakini tukiwa tumekusanyika kwenye jumuiya au kwenye grupu fulani, inakuwa inaturahisishia. Haya ni katika mazingira ya Ulaya, yanaturahisishia sana katika kuwa na umoja katika ibada hii tukufu. Nafikiri haya yanaweza kuwa yanatosha kwenye zakatul fitri. Ningeweza kuacha baadaye inshallah, kama patakuwa lolote halijaeleweka vizuri, tutarudi kwenye hicho kifungo cha zakatul fitri. Naam. Kesho kutwa hivi tunamaliza Ramadhani, tunakuwa inaweza kuwa ni Eid inshallah. Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu, atakabali ibada zote ambazo tumezifanya na juhudi zote tumefanya, atujalie minal faizin, kwa wale ambao wamekuwa wamefaulu. Tusiwi miongoni mwa wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadhan thumma nsalakh wa lam yughfar lahu, ameangamia ni yule ambaye ameingia katika Ramadhani na Ramadhani imepita hakusamehewa chochote. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa hao. Eid inakuja, ibada nyingine kubwa ya kufanya ni siku ya Eid. Siku ya Eid ina sunna zake, ina vitu adabu za kufanya kutokana na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiamki tu mara moja wewe ukaenda zako kuswali, hapana. Kuna vitu vya kuweza kufanya, utaratibu fulani ambao tunaupata kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza inatakiwa ightisalu qabla al-khuruj, uweze kuoga kama vile tunavyofanya salatu al-Jumaa, unaoga kabla haujaenda kwenye msikitini au kwenye musalla. Hilo jambo la kwanza. Jitahidi watoto waamshe mapema, kwa sababu salatu al-Eid ni swala inaswaliwa mapema. Kwa hiyo tujitahidi mapema mapema, watoto wote, familia nzima iwe katika ile mood na atmosphere ya Eid, ya sherehe ya Eid. Inatakikana watoto tuwazoeze vitu kama hivi, waamshe mapema, kuoga kila mtoto. La pili, al-aklu qabla khuruji fil fitri wa ba'da salati fil adhiya au fil adha. Inatakikana katika Eid al-Fitr, unajua katika Uislamu tuna Eid mbili, kuna Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Katika Eid al-Fitr wa kabla haujatoka inatakiwa ufanye iftar, yani ule kidogo. Katika Eid kubwa ile Eid al-Adha hauli, unakula baada ya swala ya kuswali ndio narudi unakula. Haya ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufahamisha.
Katika hadithi anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta yaakula tamaratin wa yaakuluhunna witra. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haendi kuswali katika Eid al-Fitr mpaka anakula nini? Anakula tende. Ndio alikuwa atakula, anakula tende. Tena alikuwa akizila witra, yani anakula witri, anakula kama moja au tatu, tano, namba ya witri, yani achukua tende tatu au tende tano au tende saba, hivyo ndio witri. Ndio alikuwa anakula hivyo, lakini sio lazima mpaka ule tende kama unaishi kwenye sehemu ambayo hakuna tende. Sunna unakula tende, lakini vile vile unaweza kula kitu kidogo, unaweza kula ndizi, unaweza kula avocado, unaweza kula sijui chochote kile kidogo. Almuhimu ni iftar, hata unaweza kula andazi, unafuturu kabla wewe haujaenda kuda, hauja kwenda, haujaenda nani kwenye kuswali Eid. Hii ni sunna, tuweze kina mama watayarishie watoto kitu kidogo kabla hamjenda kuswali Eid. Hii ni sunna. Kama utakuwa na tende basi kula tende angalau moja au tatu au tano kabla ya kwenda kuswali. Hilo ni jambo la pili, ni katika sunna ya pili. Ama jambo lingine ni takbir yaum al-Eid, kufanya takbir siku ya Eid. Inaweza takbir unaweza kuanzia nyumbani, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Uislamu wetu sisi, sherehe zetu hizi za Eid ni sherehe za kumtukuza Mwenyezi Mungu, tofauti na sherehe zingine ambayo anatukuza sio kwa Mwenyezi Mungu, sijui kumziki, sijui vitu gani, sijui mambo gani. Lakini sherehe za Kiislamu hizi sherehe mbili za Eid ni sherehe za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Anatajwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Anasema Mwenyezi Mungu, mnapokamilisha, ili mkamilishe ibada ya saum, walitukabbiru Allah, mnamtukuza Mwenyezi Mungu na takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, na kuweza kumshukuru katika yale ambayo aliwaongozeni. Katupa Ramadhani, tumesaumu, tumefanya ibada zote nini, tunamaliza. Tunapomaliza basi tunamtukuza Mwenyezi Mungu kwa takbir. Utaona katika idi zote mbili zinakuja idi ni baada ya msimu maalum. Idi al-Fitri inakuja baada ya msimu wa Ramadhani, ibada kubwa ya miezi mzima ya Ramadhani. Idi al-Adha inakuja baada ya msimu mkubwa wa Haji, ndio inakuja, ndio Idi katika. Kwa hiyo kila inamalizika msimu, jambo la kufanya ni takbir, takbir. Kwa hiyo unaanza takbiri nyumbani, mko barabarani, ndani ya gari mnakwenda kwenye msala wa Idi, mnafanya takbir, familia nzima, watoto tuwazoeze vitu kama hivi. Ndivyo watoto wanakuwa katika jawu al-Islam, katika ile atmosphere ya Kiislamu. Lakini watoto tukiwalea lea katika atmosphere ya mambo ya kizungu, sio kwa nini, identity yetu ya Kiislamu inapotea, ile utamaduni wetu wa Kiislamu unapotea. Kwa hiyo tujitahidi sana katika familia kuwazoeza watoto, kama vile katika Ramadhani tunawazoeza kufunga, iftari ya pamoja, watoto wanakuwa wanapata raha, wanafurahi. Kama vile sisi wenyewe tulipokuwa wadogo tunapenda huko na miaka midogo, lakini unataka Ramadhani, unataka ufunge na wewe na nini. Sasa vile tulivyokuwa na sisi tuwakuze watoto wetu hivyo hivyo. Mazingira ya Ulaya yasitufanye kwamba tusiwalee watoto Kiislamu. Hapa na hakuna, there is no excuse kwamba hakuna mzungu atakuja kugongea mlango kwamba kwa nini watoto wako wanafuturu? Hakuna mzungu atakuja polisi agonge mlango, kwa nini umemwambia mtoto wa miaka 10 afunge? Hakuna. Japokuwa kuna baadhi ya sehemu sheria za school au watakuwa hivi, lakini hakuna watakuja kukulazimisha mtoto wako wa miaka 15 eti asifungi. Hakuna. Eti mtoto kwa nini mnaswali tarawih ndani ya nyumba? Hayo mambo hakuna. Kwa hiyo dini yako itengeneze ndani ya nyumba yako na familia yako. Ile identity ya Kiislamu, ID ya Kiislamu itengeneze kwa watoto bado wangali wachanga, wakue katika hali kama hiyo. Wallahi watoto biidhnillahi wataelimika vizuri na watapenda. Mtoto vile unavyomlea na ndivyo anavyokuwa. Ukimtafuta kumlea kizungu atakuwa kizungu, ukimlea Kiislamu biidhnillahi atakuwa Kiislamu. Kwa hiyo takbir nyumbani tunakwenda na takbir mpaka Idi, mpaka pale salati al-Idi inapoanza, basi takbir inakuwa imeisha kwa Eid al-Fitr. Hakuna tena takbir baada ya salati al-Eid. Kwa hiyo ni sunna takbir, tusingoje tu msikitini ndio takbir.
Takbiri tuianze toka nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda, maswahaba wanakwenda mpaka masokoni, wanapita barabarani, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ndio idhar sha'air alislam, hii ndio kutukuza na kuweza kudhihirisha yale symbols za Kiislamu, yani kuonesha kwamba hawa ndio sisi ndio ni Waislamu. Ama jambo lingine la nne katika sunna ni atahnia. Atahnia ni ile pongezi, kupeana pongezi. Kwa sababu ni siku ya Idi, na yaumul Idi ni yaumul farah, ni siku ya furaha, siku ya kufurahi. Tumemaliza msimu wa ibada, sote tunafurahi, kupeana pongezi, pongezi na salamu za Idi. Namna gani ya kupongezana? Siku aina nyingi za kupongezana. Taqabbalallahu minna wa minkum, Mwenyezi Mungu atakabalie mimi na nyinyi, sisi na nyinyi pamoja, au Idi Mubarak. Zote hizi ni namna za kupongeza. Sio lazima ndugu zangu mpaka uiseme katika Kiarabu, iseme katika Kiswahili, hata katika lugha yako, Na kupongeza kwenye Idi na kutakia Idi njema. Mwenyezi Mungu atakabali ibada zako na zangu. Mwenyezi Mungu atujalie takwa, tuendelee na takwa kama tulivyokuwa katika Ramadhani. Kupeana salamu na pongezi za Idi, hii ni katika sunna ya Waislamu. Ama jambo lingine la tano ni atajammul lilidain, niweze kuvaa vizuri, kuvaa vizuri wakati wa Idi. Hii ni moja katika sunna. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kana linnabii sallallahu alaihi wasallam jubba yalbasuha lilidaini wa yaum aljumaa. Alikuwa Mtume ana jubba lake. Jubba yani ni kama vile koti, ni kama vile whatever unaweza kaita koti au suit, yani anavaa juu ya nguo yake ile, wakati wa siku ya Ijumaa anavaa, au siku za Eid anavaa, yani ni kama vile nguo yake special ya ndani. Na mimi na wewe tunazo nguo special kwamba hii ni nguo yangu ya siku ya Ijumaa, hii ni nguo yangu ya siku ya Eid. Sio lazima mpaka iwe nguo mpya. Inaweza kuwa ni nguo ahsan thiyab, tunaambiwa nguo nzuri ambayo hii ndio nguo yangu naipenda, lakini almuhimu hebu jitie manukato vizuri na uweze upendeze, yani inakusudiwa hivyo. Ama kwa kina mama, of course lazima utekeleze sheria za kuvaa, sio kwa sababu ni Eid kwa hiyo tumeambiwa tuvae nguo mpya, haya tuingie kwenye mabazin ya nini, na huku shingo limeonekana sijui nini. Hivi vitu katika Uislamu hapana. Tusiji kuharibu ibada zetu ambazo mwezi mzima tumesimama na kumwomba Mwenyezi Mungu, alafu tuje kuharibu vyote tuviharibu katika siku ya Eid kwa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sunna, watoto tuwavike nguo nzuri, vile vile baba mama tuvae nguo nzuri. Almuhimu na kwenda unaonekana mtu special, kwa sababu ni a special day, ni siku ambayo iko special. Katika sunna nyingine ambayo ni imesahaulika sana, ambayo ilikuwa inatumiwa sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni adh-dhihab ila salati min tariq, au unakwenda katika swala katika nani ya Eid, unakwenda kwenye njia fulani, yani mnakwenda hii njia ndio mnakwenda, mnaporudi mnageuza mnakwenda kwenye njia nyingine. Yani ukitumia barabara hii katika kwenda, basi unarudi na barabara nyingine. Hii imepokelewa katika hadithi, anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam idha kana yawmu Eid, inapokuwa siku ya Eid Mtume alikuwa afanya khalafa at-tariq, alikuwa akikhalif tariq, njia, akija na akaenda na njia hii anarudi na njia nyingine. Na haya katika tafsiri wanatuambia wanazuoni ni kwamba wenyewe walikuwa wanakwenda na takbir, yani kwa sababu unajua wakati wa Uislamu ilikuwa ni kudhihirisha takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Kumbuka hichi ilikuwa ni kipindi ambacho watu wengine wanaabudu masanamu, wanaabudu wasiokuwa nini. Kwa hiyo ili kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Inawafanya watu wengine waone, wasikie, ili ni message ambayo unawapa. Kwa hiyo kama nilitumia njia hii wakati nakwenda kwenye msalla wa Eid, basi nikirudi natumia tena nyingine niweze kuwafahamisha watu wengine wajue Allahu akbar, la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Kwa hiyo na sisi tutumie sunna kama hii, japokuwa hatutoi microphone nje kwenda kutangaza, lakini tunafata ile iqtida sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuweza kufata zile sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni baadhi ya sunna za kuweza kufanya, lakini vile vile inapendeza, Kujumuika pamoja, familia mbili tatu, mkao mnakaa kwenye kijiji kimoja, mnakaa pamoja, mnakula. Hizi ni sunna ambazo nzuri sana, zinaleta umoja, zinajenga mapenzi. Sio kwamba kila siku tulikuwa unakula futari peke yako mpaka Idi unakaa peke yako. Na hii ningependa kwanza tuweze kutoa tambihi, yani ukumbusho kwa vikundi vya Kiislamu ambavyo vinaishi katika mazingira haya magharibi. Idi sote tunajua, tulilelewa katika mazingira ya Uislamu ni kwamba Idi inapofika watoto wanakwenda kucheza na nini, na watoto wanafurahi. Kuanzia Ramadhani inaingia watoto wanakuwa wanafurahi mpaka siku ya Idi. Hii inamfanya mtoto anakuwa katika mapenzi katika mazingira ya Kiislamu, yanajengeka ndani ya akili yake, na yeye anapokuwa mkubwa atawafundisha watoto wake vile vile. Sasa mimi na wewe tuendeleze yani sunna kama hizi au mwenendo kama huu kwa watoto wetu, hata kama tunaishi katika nchi za magharibi. Kwa nini vikundi vya Kiislamu tusiwi na utaratibu tujenge yani ya kufanya Idi, festival ya Idi, yani mkusanyiko wa Idi bana, watu sijui wa nchi wa jumuiya fulani au watu wa kijiji fulani, watu wa Gand, watu wa wapi Anvers, ebo tukusanyike tu Idi yetu, na watoto familia zinakuja pale, chakula kwa wingi tunakula, watoto wamependeza, michezo ya watoto. Watoto wanapozoea hivi kila siku, watu sijui hapa kwetu Coventry, sisi hapa katika Foba tuna mazoea ya kufanya hivyo Idi, japokuwa kuna mwaka hatufanyi, lakini kama mwaka huu tumesema tukutane sote Foba katika Coventry, ili Waislamu waje. Kila mtu anaweza kuswali, hatuwezi kuswali pamoja kwa sababu watu wanaishi mbalimbali, lakini baada ya swala familia tuwachukue watoto twende sehemu moja tukae tuzungumze, tule pamoja. Hii ndio fete, hii ndio celebration ya Idi, hii ndio mazingira mazuri ya Idi. Watoto wanapata kujuana, watoto wanapata kucheza pamoja. Inabaki kwa mtoto kwamba hii ni Idi yetu, hii ni festival yetu. Otherwise mtoto anapokuwa hajui kama hicho kitu, yeye mtoto itakuwa akilini mwake ni Christmas, Noel na New Year, bas ndio itakuwa, kwa sababu kule skuli pana vitu kama hivyo vinakuwa, mapicha manini, kwa hiyo mtoto anajua ndio sikukuu hii. Idi mtoto inapita hivyo hivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana, na hii ni wito mkubwa sana kwa sote hapa tuwafikishie wengine, na hasa ni wito kwa wale viongozi wa majamia, viongozi wa maassociation. Kama vile tunavyofanya mihadhara, kwa nini tusifanye mihadhara wakati wa Idi? Hiyo ni mhadhara tu, sio kuzungumza, bali watu kukutana. Yes, tunaweza tukakumbushana kidogo mawili matatu mashehe, lakini ikiwa ni maksudio sana ni kukaa pamoja, kula pamoja na kutizama watoto vile kucheza pamoja. Hii inaleta furaha na inajenga kitu fulani katika kwa watoto wetu. La muhimu sisi tunataka tujenge ile culture ya Uislamu, ile culture ya Uislamu ikae kwa watoto. Unajitahidi nyumbani kwako, lakini huwezi kuishi peke yako katika mji, una watu wengine. Kwa hiyo kukusanyika vile watoto wajuane, huyu na hawa na hao, inakuwa inapendeza sana. Kwa hiyo ni wito inshallah kwa wale wenye jumuiya ya Foba wananisikia, inshallah Ijumaa 4 au Jumatano tutakutana pamoja, na inshallah tutatuma afishi hapo posta, ili tuweze kujua namna gani ya kuweza kushirikiana, mwenye chakula kidogo, mwenye huyu alete hili, ili tuweze kukaa pamoja. Lengo ni watoto wetu waweze kupata ile atmosfere ya Kiislamu ya Eid, wahisi kama bana kuna sikukuu ya Eid. Otherwise Eid itapita hivyo hivyo na watoto hawana habari. Na mtoto wa Ulaya ukimwacha hivyo hana habari, atachukua zake akazae kwenye game hapa acheze, khalas, ndio inabaki akili yake inajengeka hivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana wazazi, ili jambo tuweze kuwasaidia watoto wetu waweze kuelewa dini yao vizuri. Hilo ni jambo ambalo baadhi ya sunna za adabu za Eid. Ama jambo la mwisho, ili niweze kuwapa nafasi na nyinyi, tumezungumzia mambo ya kufanya katika kabla ya Eid ambayo ni zakatul fitri. Tumezungumzia siku ya Eid ya kufanya mambo ya kufanya katika siku hiyo ya Eid, lakini baada ya Eid, je, kuna nini? Madha baada Ramadhan, hivi baada ya Ramadhan kuna nini? Mambo yamekwisha? La, ni vizuri kukumbushana hivi sasa, kwa sababu ndio kipindi cha kukumbushana. Pengine Jumatano tunaanza baada ya Ramadhani inaanza, au Alhamisi insha Allah. Kwa hiyo Lipi la kufanya? Tukumbuke kwamba kuna kitu kingine Mwenyezi Mungu. Sikiliza vile Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Anachokitaka Mwenyezi Mungu ni kutaka sisi tupate takwa, kuzidisha imani na tuwe karibu naye. Anachokitaka Mwenyezi Mungu ni kutusamehe madhambi yetu. Anajua kama tuko weak, sisi ni wakosefu, lakini anatupa fursa ya msimu ili kutusafisha na kutusafisha na kutusafisha. Sikiliza vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadan, atakayefunga Ramadhan, imekwisha, yes. Thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafunga siku sita za mwezi wa Shawwal, akafuatiliza Ramadhani na siku sita zingine za mwezi wa Shawwal, basi kana kasiyami dahr, ni kama kwamba amefunga mwaka mzima. Thawabu utakazozipata ni kama vile thawabu za mtu kufunga mwaka mzima. Hivi tunaweza kujua thawabu ya kufunga mwaka mzima? Thawabu ya kufunga tu siku moja, Mwenyezi Mungu anaweka mbali uso wako na moto wa Jahannam 70 kharifa, mwendo wa miaka 70. Allahu Akbar. Sasa wewe utafunga mwaka mzima, faida gani unazozipata kwa wewe tu kuongeza zingine? Yani kama vile Mwenyezi Mungu anakuita, naam, mja wangu umeshafunga 30, basi ongeza zingine sita ili nikulipe mwaka mzima. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya. Kama vile anakufanya unafanya kitu anakulipa mara 10. Katika Ramadhani anakulipa adhaafan adhaafa, zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Alafu anakuambia umeshamaliza Ramadhani, basi ongeza basi sita. Ukiongeza sita, basi mimi nakulipa mwaka mzima. Kwa hiyo tusipuuzi ibada hii ya kufunga saumu katika sita katika mwezi wa Shawwal, na unaweza ukazifunga zote tu baada ya Ramadhani ya Idi. Unaweza ukafunga baada ya Idi, unaweza ukaendelea ukafunga ukaanza moja kwa moja siku sita ukazifatanisha, au unaweza ukasema nafunga mbili wiki hii na mbili wiki ijayo na mbili wiki nyingine. Almuhimu, eneza siku sita katika mwezi huu wa Ramadhan. Haya ni mambo ambayo tumeyazoea sana, ni katika hali ya kukumbushana, na hasa kina mama, pasiji maswali kwamba nikiwa na siku zangu nitafunga vipi, nitafunga nini? Haya ni maswali tushayapitia sana kwa mara nyingi, lakini weka akilini mwako kwamba unafunga Ramadhani kisha unafuatisha sita. Kwa hiyo kama utakuwa katika hali ya siku, kama itakuwa ni mwezi mwanzoni wa Shawwal, basi wewe subiri kabla ya Shawwal haijaisha, utafunga, utaweza kufunga. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima lieleweke insha Allah. Nimependelea niweze kuamsha na tukumbushane, wafahamishe jamaa zako wa karibu vile vile kuhusu ibada hii. Ni ibada muhimu sana. Man dalla ala khairin, man dalla ala khairi, ukimtekeleza na kuweza kumwelekeza mtu kwenye khairi, kana kafailuhu, ni kama vile unapata thawabu ya ile mwenye kutenda kile kitendo. Kwa hiyo tujitahidi haya tunayasikia tuweze kuwaelimisha wengine vile vile. Nafikiri haya yanaweza kuwa yanatosha insha Allah. Kama kuna swali lolote katika haya nimezungumza, insha Allah tubaki katika mada inaweza kurahisisha na tusichukue muda mrefu sana, kwa sababu ni wakati wa mwisho mwisho tena wa Ramadhani, kuna maandalizi ya Idi na kuna maandalizi ya iftari na nini insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Barakallahu fikum Sheikh. Japokuwa nimeingia nyuma, nimepata faida.
Naam, naam.
Naam. Swali langu ni kuhusu sisi grupe yetu hapa Sheikh, tumefanya kitu ila hatuna uhakika kuwa ni cha sheria, japokuwa tulikuwa tukijui. Tumefanya ka kitu hivi kununua zawadi za watoto. Sasa tunashuka Idi inshallah. Tunawapa tunawagawia gawia. Je, hiyo inaswihi kwenye dini yetu? Barakallahu fikum.
Sijakusikia vizuri, hebu sema tena tafadhali.
Naam, tulikuwa tumepanga kila mzazi aje na zawadi ya mtoto wake. Alafu tunaweka kwenye meza Sasa watoto tunashuka Idi pale, kwa na kimbia kimbia, haya tunawaambia Idi gift, Idi gift hivyo.
Ndio tumepanga hivyo. Naam, ndio nilikuwa nauliza, je, inaswihi kwenye dini yetu?
Haina tatizo kabisa, bali ndio inatekeleza, inapendeza hivyo hivyo, kwa sababu Idi yaumun Eid ni yaumun akli wa shurb, ni siku ya kula na siku ya kunywa, siku ya furaha.
Naam.
Kwa hiyo tuwafurahisha watoto kwa kuwapa hapa mazawadi na nini. Hayo yote inawajenga watoto kuelewa kwamba katika Uislamu kuna Idi yetu, kuna sikukuu yetu.
Naam. Barakallahu fikum.
Wenyewe wanapata wengine sikukuu za Christmas, sijui ya New Year na nini, wanapewa mazawadi. Kwa hiyo sisi tuwajenge watoto wetu katika kuwapa hapa mazawadi katika Eid al-Fitri au Eid al-Adha, katika Eid zetu hizi. Hilo ni jambo lizuri sana. Kwanza vile mnakusanyika pamoja, inaonyesha umoja. La pili, mnawajenga watoto ili waweze kukua katika mazingira hayo ya dini inshallah. Naam.
Shukran sana Sheikh, shukran kwa kweli.
Afwan, afwan.
Naam, naam, walinituma hilo niulize, nikasema kwa kweli sina uhakika nalo, itabidi niende kwa mwalimu wangu madarasani, alafu tutajulishana. Kwa hiyo inshallah nipelekee mgrupe baada ya darasa.
Naam, inshallah. Naam, naona kuna mtu ameandika swali hapa, anasema Sheikh amesema kwamba takbira inaisha baada ya Eid. Mbona kuna wenyewe wanasema tunaweza kuitoa in 3 days, inakubaliwa? Hapana. Takbira tunazungumzia Eid al-Fitr. Sawa? Eid al-Fitr takbira yake inaanza min ghurubi shamsi lailatul Eid, wakati mfano kesho ndo Eid, sawa? Mwezi umeandama, sawa? Mwezi umeandama, kwa ile jioni ya ile kuamkia Eid inaanza takbir, wakati imeingia sasa shahar, mwezi umeingia umeandama, sawa? Inaendelea mpaka wapi? Mpaka wakati yantahi bisalati, mpaka wakati swala inapokwisha. Hiyo ndio ya Eid al-Fitr. Kwa hiyo Eid al-Fitr takbira yake inaanza jioni wakati mwezi unaandama mpaka vile kesho tunapomaliza kuswali. That's all. Hiyo ni takbira ya Eid al-Fitr. Kwa hiyo tutofautishe sana vitu hivi, takbira ya Eid al-Fitr na takbira ya Eid al-Adha. Allahu a'lam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Naam. Naam, naam, kuna mwingine amesema Abu Bilal, tafadhal. Naam. Abu Bilal, umeweka mkono.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kurudi kunipa fursa ya kurudi kusikia sauti yako shekhe, na vile vile natanguliza kwanza kutoa shukurani za dhati, hata kama kila siku najaribu ili nianze na wewe, lakini subhanallah, sijui kitu kinapita yemo nakuja kuja kukupata katikati au mwisho mwisho.
Ahlan wa sahlan. Naam, Allah tubarik sote. Naam.
Amina. Lakini na umefanya vizuri, baada ya kumalizia umetupa resume ya nani ya le grande ligne zenye umeweza kuzungumzia. Na ninashukuru tena kuna ni hii kwa jibu umemaliza kumpa huyu mwanamama paske sisi kwenye tuko hapa Holande na niko katika watu wa harakati za kuorganize na ni hii zaidi, na hicho kitu tukijifikiria kwa juu sisi ndio jinsi tunafanyaga. Na jinsi umejibu na sisi ndio ilikuwaga ideolojia kwetu ya kusema kama vile hawa watoto wa hapa wamezoea ma Christmas au mapasaka wanakuaga na yale manani wanapata yale makado yao ne mtoto anafungua anafurahi vitu kama hivyo. Tukasema sasa acha na sisi kulaidi waoneshe kama na kulaidi yao vile wanafanya wale ni wakwao na kulaidi vile vile, kumbe na wenyewe wako na fursa ya kupata kama vile vile ili waone kama hakuna tofauti, sino kama havikuwa watoto wanabakia mkichwa wanajuaza ni vitu gani. Hiyo ndo ilikuwa kwanza na ni hii psikolojia yetu ya kwenda, lakini kidini kwa kweli tulikuwa bado hatujajiwaza kama hilo nasi. Na nashukuru sana kuona kama vile hatukwenda nyuma kidini. Na kitu tunafanya vile vile sisi hatuanzie tu kupana makado, huwa tunafanyishana manani hii mashindanishano ya watoto kwa kuwahimiliza kusoma Qur'an.
Watoto mpaka kwenye miaka 9 hao wanashindanishana Qur'an, lakini kuanzia kwenye miaka 10 mpaka 15 huwa tunatuma maswali. Wao ni wanashindanishana kwenye Qur'an na vile vile wanaulizwa maswali ya kuhusu dini ili tuone kama vile wajue je, sala mtu zina vipengele vingapi, mtu anasali mara ngapi kwa siku, sala ya dhuhuri na raka ngapi, vitu kama hivyo, kujua nguzo za Kiislamu tu. Lakini hayo maswali tunatumaga mbele. Alafu sasa kuna idi kubwa au ndogo inakuwaga ni fursa ili wazazi waone tu changamoto za watoto, dini wanaijua mpaka kwenye niveau gani, na ili wale wanani wazazi vile vile nyumbani wakifika wajue kumbe mtoto wangu anaishia kwenye hii aya, kwenye hii sura, ima mtoto wangu dini yangu anajua mpaka kwenye ndo nani psikolojia yetu tuko tunatumikisha hivyo. Donc ni kusema tena kwenye ile Idi malheureusement hatukupata wakati wa prepare maswali, lakini watashindanishana kwa nani hii kwa kusoma Qur'an. Alafu panakuwa pako kwa utatu wa encourager, panakuwa pako prix za wa kwanza na wa pili na watatu. Donc kama vile hatuko kinyume na hilo kama jinsi mama yangu ama kama tafikisha na wengine itabidi nani hii na mimi nitafikisha vile vile katika kamati yetu ya maandalizi. Ima swali langu la pili, ima swali lenyewe nilikuwa nataka kuuliza ni swali la changamoto kidogo kwa juu kuna shekhe nimefuata jana akasema kama vile hizi sadaka tunatuma kama vile kule nyumbani Afrika alafu nani hii tunakamata mapicha wale wenye nani hii wamepokea zile sadaka. Anasema kama vile hiyo kweli ni haramu, havifai. Sasa shekhe, bila kudanganyana, unajua si wote tunatoka, hususan tuseme nchi tunatoka yemo kule nyumbani, mnajua kama vile kuna changamoto nyingi sana. Hata wewe mwenyewe umemaliza kuisema, lakini ukabisema kihikma, kama vile zile pesa watu wanatoa baada ya kuwa labda dakika 5 tusali na sala ya Eid, ama baada ya kusha sala, haujui kama zile pesa zinani, labda umevisema kihikma ukasema labda zitakuwa ni za kutengeneza msikiti wale tu nani. Sasa na sisi huku unakutanaga kufatana na ile nani kule nyumbani, subhanallah, sijui jinsi naweza nikabisema, na hivi sikusoma dini, sijui yani terme gani naweza kutumikisha nzuri kwa labda hosani, unakutana ile pesa hata wakiipokea ale malengo yako mwenye mtu mwenye alitoa sio ndo yatafanyiwa, ama ule mwenye ulikusudia. Kwanza hivi havikuwa tamna ni dini ya Kiislamu tamna ni hiyo au maletana vitu gani, yani ule mtu wa mwisho amekusudiwa, unajua bana, mimi ule fakiri ule yatima ndo nataka ifikie hii nani hii amana yangu, inakuwa kwa kweli haifiki kama jinsi nani haifiki kama jinsi wewe unavyotaka ama wewe ulivyotarajia kama itamfikia ule mwenye uliolenga. Sasa kuna term hapa katikati huyu inapitishwa, sijui labda hapo utanisaidia, yenye mimi partage na watu. Unakutana mtu yuko anasema eti eti wewe mtumie tu imamu wa msikiti, wewe mtumie shehe, eti akila atajuana na Mwenyezi Mungu, ye ni moto tu. Lakini sasa mimi najiwaza, Mwenyezi Mungu ametupa akili ili tuzitumikishe, ndio maana alitufafanua na vinyama. Tuko si wote tuko manyama, lakini tuko vinyama wenye uko na akili. Sasa itakuwa kusema eti wewe mpe akila atajuana na Mwenyezi Mungu ndani yake. No, mi vyangu labda kusokuwa na elimu naona kama hiyo nani hiyo fikra ama hiyo ama maneno ya hivyo tunapasha kuyatoa hemu. Ima labda ni kuzipana kama pako de, naweza nikasema aje, kama pako arguments zenye ziko zinaonekana kuwa kweli sadaka haifue kwenye iko, kumwambia kama vitu amefanya sio vizuri, ima dini maniere do notre, kutafuta namna ya kujua kama vile kweli sadaka imefika. Na wengine tunakuwa hizo sadaka tumezikusanya wengine wasiokuwa nasema kama vile hususan wa Burundi wasiokuwa Warundi. Par exemple niko na wa Morocco, rafiki zangu ni wanaambia mimi nataka nitoe zakatul fitri, na unaweza kuitolea kule kwenu, naambia ndio, nazikusanya. Sasa kufatana na kuwa watu wengi vitu vinazagawa hazifiki, anakuwa anataka kwa kutaka muoneshe kama sadaka yake ilifika, lazima utapiga picha ama video utaionyesha hivi wako wanatoa ile sadaka yake, ndio wanafurahi kuona kweli sadaka yangu ilifika kwa ule Mwenye nilikuwa natarajia afikie. Sasa hapa ndio nilikuwa nataka uniweke sawa. Je, hao watu wanapata hizo sadaka tumewatumia kule tukawakamata manani hii mavideo mapicha ni haramu? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nafurahi sana kwenye swali lako kwa sababu ni swali ambalo ni linakwenda na practical, vitu ambavyo vi context ambavyo maisha ambayo tunaishi kila mara, kila wakati na nini. Na kama Waislamu tumepewa akili jamani, na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani huwa anatuzindua na akili zetu. Hebu watafakari wenye akili, hebu waamke wenye busara. Hizi ni aya Mwenyezi Mungu huwa anatuamsha katika kutumia akili zetu na logic vile vile. Sawa? Haya umezungumza yako clear kabisa. Naam, ni kweli kuna baadhi ya watu bana, we mpe huyu mama atajijua kama atakula ya nini. Huyu sio mwenendo mzuri kabisa. Kwa nini unajua kama yule imamu anakula pesa, alafu wewe unampa, unajua na unahakikisha kwamba huyu atajua yeye na Mola wake, hali ya kuwa una njia nyingine ya uweza kukaa chini ukatafakari, la, kwa nini nisendi moja kwa moja kwa yule mlengwa yule ambayo anayekusudiwa. Tukikaa kama kundi, mkifanya jumuiya yenu, association yenu, mkasema bana tunakusanya sada zakatul fitri jamani, toka mwanzo wa Ramadhani mnaanza hilo jambo. Program ya Ramadhani kama Muislamu lazima ni program ya kifamilia uko nayo mwanzo wa Ramadhani. Mke na mme mtapanga, jamani, mwaka huu tuko watu wangapi? Tuko watu watano. Zakatul fitri yetu ni mara tano, ni ngapi? Ni paundi 25. Sawa sawa. Jumuiya mnaanza hiyo program mapema, mnawaambia waumini. Hakuna jumuiya itakuwa na maendeleo bila kuwa na viongozi wenye kujitolea kupanga mipango ya maendeleo ya jamii. Jamii haiwezi kuendelea bila kuwa na watu ambao hawa wamejitolea katika kupanga mipango ya Ramadhani, ya Idi, ya nini, ya mihadhara ya nini. Ndivyo jamii zinavyoendelea. Na jamii haiwezi kuendelea kama haina watu wenye kuwaelimisha. Nafikiri haya ni mambo ambayo tunajitahidi sana kuamshana, tuamshana. Kwa hiyo masikitiko makubwa ni yule mtu anajitenga mbali na jamii, anajika peke yake. Huyu yuko katika mtihani uliokuwa mkubwa. Na tunaambiwa katika hadithi kabisa. Kwa hiyo yule mtu mwenye kujitenga ndio yule mbwa mwitu atamnyakua. Yatakokupata na atakushughulika na wewe na atafanya nini. Kwa hiyo kama jamii, nyinyi viongozi pangeni mipango hii right from the beginning, mwanzo wa Ramadhani tu mnaanza. Kwa hiyo jamii yenu mnaifahamisha, jamani kuna zakatul fitri, kwa hiyo tunaanza kukusanya mapema mapema mapema, ili wiki moja au siku tano kabla ya Idi mwenye mnakuwa na watu wenu kule nyumbani. Sio lazima huyo mtu awe ni shekhe, sio lazima huyo mtu mwenye kupokea awe ni imamu. La, anaweza kuwa ni mzee fulani mwaminifu yule, sawa, au ni kijana fulani yule ni kijana mwaminifu, hebu tumpe yule atufanyie kazi yetu. Sio lazima kumpa yule shekhe au imamu ambao unamjua huyu atakula pesa, na kumpa yule kijana ambao unajua huyu ni kijana mwaminifu. Ya wapi ile kiakili inakuja. Mpeni yule ambao mnamwona huyu ni mwaminifu. Na dini imetuhimiza watu wenye kuwa na kuweza kuzingatia amana na kuhifadhi amana. Ukiwa ni imamu uhifadhi amana, wewe umeshakuwa mbali kabisa na ile sifa hiyo ya uaminifu imeshakutoka. Kwa hiyo tujitahidi vitu kama hivyo, sio tumpe mtu ambao unahakikisha unajua kama huyu atakula, alafu wewe unatia hoja kwamba atajuana na Mola wake. La, hiyo kabisa kiubusara, hacha kwanza kuna za kidini, kiubusara tu unaona kama haingii. Kwa hiyo mtu asikwambie pana eti zakat lazima ipewe imamu, zakat lazima ipewe sijui shekhe ya dini. La, hakuna hilo katika dini. Na mkiweza nyinyi wenyewe mnajua ni fulani na fulani na fulani, tuna walengwa wangapi kule? Watu 20 tunawajua. Basi mtumieni wale moja kwa moja kama mtaweza, bila kupita kwa shekhe, bila kupita sijui kwa kiongozi, bila kupita sijui kwa imamu, kama itawezekana. Lakini lengo ni kwamba tuhakikishe sadaka zetu zinafika kwa wale walengwa. Ukimwona mtu ni shekhe amekula hizo pesa, basi next time msimtumie huyo shekhe, tumieni mwingine. Nafikiri haya yanatosha ya kihikma, hayangoje aya wala hayangoje hadithi. Kuna mambo ambayo yako moja kwa moja clear kabisa kama maji yanaonekana. Kwa hiyo hayangoji kufafanua bana ni haramu au ni halali wala nini, la, mambo yako clear kabisa hapo. Kwa hiyo tuachane na haya mambo mazoea kwamba mtumie imamu fulani, mtumie shekhe fulani. Naam, ni vizuri kuwatumia, lakini kama mnahakikisha kwamba huyu mtu ni mwaminifu katika kutekeleza hii amana.
Lakini akiwa sio katika wale wenye sifa au wenye sifa ya kosa kutekeleza amana, mwacheni huyu, tafuteni mtu mwingine, hata akiwa ni kijana, lakini mnamkisha huyu ni mwaminifu, mtumie. Sisi mfano wetu, mfano katika FOBA, katika group letu hapa Uingereza, tunayafanya hayo kila mwaka. Tunaifuturisha, tunakusanya pesa pamoja, tunafanya mihadhara, tunakusanya pesa za iftar za kufuturisha. Tunahimizana katika Ramadhani kwamba mwenye kufuturisha mtu, mwenye kusaumu, anapata ujira wa ule mwenye man fattara saiman kana ajruhu kamithli ajri saim, anapata ujira wa ule mtu mwenye kufunga na ujira wake yeye mwenyewe. Sasa hii mimi naweza nikafuturisha mwenyewe mwenzangu mwenyewe peke yangu, wewe ukafuturisha peke yako, lakini kwa nini tusifanye iwe ni kazi ya pamoja ya jamii? Kama viongozi wa jamii tukakaa tukawaambia, jamani, tunakusanya pesa za kufuturisha watu. Unatafutisha wawili, watatu, wangapi? Kumfuturisha mtu mmoja ni euro 5 mfano, mtu wawili ni euro 10. Basi huyu ataleta, mimi nitafuturisha watu watatu, mimi nitafuturisha watano. Zile pesa mnazikusanya, mnazituma kule sehemu ambayo unajua hapa watu watafanya iftar. Na kupiga picha ni ile kuhakikisha kama naam jamani, ile kufanya tahkiki, yani bana, nimepokea pesa hizi na alhamdulillah, na hivi sasa tunakwenda tumenunua mifuko kadhaa kadhaa kadhaa, na hii tuwapekee. What's the problem? Na tatizo gani kwenye hilo? Ni katika kuonesha uaminifu. Unajua kuna vitu vingine tunakwenda na mazingira, tunakwenda na mida bila kutoka katika misingi ya sheria. Tuko pale pale katika misingi ya sheria, lakini unanipa kitu, mimi nafanya kazi na kuonesha kuhakikisha bana, nimefanya hivi ndio, nimefanya hivi ndio, nimefanya. Utasema kwamba hizi ni haramu, hizi haramu. Hapana jamani, hebu tuelewe dini yetu vizuri, tusielewe dini kiujuujuu. Faut pas kuelewa dini littéralement. Ah, no, hadithi imesema hivyo, hadithi naam, hadithi ziko vizuri. Sasa wewe tumia busara yako, umeelewa hii hadithi vipi? Makusudio ya hadithi imesema vipi? Haya ni mambo ambayo lazima tujitahidi sana, tutizame yale malengo na maqasid sharia, makusudio ya hii sheria inasemaje, makusudio yake ni haya. Makusudio ni kuwafikishia watu wapate chakula. Utatumia njia gani? Wewe mwenyewe sasa. Sawa. Makusudio ni wafanye watu wale siku ya Idi? Naam, ndio makusudio. Utatumia njia gani ili wale watu wale? Wewe mwenyewe sasa, kutokana na mazingira yako, kutokana na nafasi yako vile utakavyoweza. Haya ndio naweza kusema. Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi. Naam, kuna swali lingine hapa limeandikwa. Sema tunaweza kulipa siku za kwa kina mama kufunga siku 6 za Shawwal ni kulipa kwanza siku za Ramadhani kisha ukafunga 6. Nafikiri hilo nimelifahamisha kwa sababu nilikuwa najua kama litakuja katika maswali. Hadithi imetuambia man sama Ramadhana thumma atba'ahu sita, kisha mshafunga Ramadhani kisha. Kwa hiyo una siku zako 5 za kulipa, zilipe hizi siku 5, halafu uweze kufunga siku zako za nani. Kwa wale ambao una siku 5, 3, 4 za kuweza kulipa katika Ramadhani yako, bado ni mwezi mzima wa Shawwal. Hikma ambayo Mtume swalla sallam ametufundisha hapa tuonesha ni mwezi mzima wa Shawwal. Laiti ingekuwa ni only zile siku 6 za mwanzo tu, hapa pangekuwa mtihani kwa kina mama. Lakini bado una siku zingine mpaka mwezi mzima kuweza kufunga Ramadhani nani siku zako 6. Kwa hiyo maliza hizi siku zako ambazo unadaiwa, kisha una muda wa kuweza kutekeleza kufunga siku zako zingine za Ramadhani za nani za 6 Shawwal. Wallahu a'lam. Naam, Abu Ahmed, tafadhal ya Sadiq.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair. Naendeleaje huko na hali zaidi?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, shukran sana kwa darsa, Allah kujaze khairi. Ama kwa mimi nilikuwa napenda kuchangia tu katika sala hili ambalo ndugu yetu ame raise sasa hivi kuhusu kurekodi na nini. Na kwa kweli umenijibu vizuri, majibu mazuri yenye hikma, lakini katika ambalo nilikuwa mimi napenda kuchangia ni kuhusu tu yani point yake imeeleweka vizuri kwa sababu inaendana na mtu ametuma, yani kuna watu ambaye ametoa kitu chake na anataka kuona kweli labda kimewafikia watu fulani.
Nafikiri katika hili linaeleweka kabisa na ni common sense lakini kitu ambacho huwa mi sielewi, labda ningesema ni ile labda mtu ameenda msikitini anatoa sadaka na kile anachokitoa ni cha kwake mwenyewe, alafu anawapanga watu mstari, alafu anatoa simu anaanza kurekodi. Sasa hii unaporekodi hii kweli unampelekea nani? Na wewe ndio muhusika na wewe ndio uliyetoa katika mfuko wako. Kwa kweli tabia kama hii kwa kweli mimi naona haifai kwa kusema kweli. Sijui huyu mtu ambaye anafanya hivi makusudio yake ni nini, na Mwenyezi Mungu ndio anayejua kwa kweli, maanake bali insana ana nafsi basira, kila mtu anajua lililomo ndani ya nafsi yake na huwezi kujidanganya mwenyewe, labda ukasema yani explanation ya mtu kama huyu sijui ataweza kuexplain vipi, kwa sababu hii mali ambayo unaitoa ni ya kwako. Japo tumeambiwa kama kuna wakati inaswihi mtu kutoa, lakini nafikiri ni tofauti kutoa waziwazi ili kuwa motivate wengine. Sasa lakini unakuta imeenea sehemu nyingi sana mambo kama haya. Watu wengine wanaenda hata umra au haji, unakuta mtu anapiga picha anaposti kwenye mitandao. Sasa kwa kweli mimi na huwa najiuliza, nasema sipati jibu sana. Kwa kupiga picha au kujirekodi mtu si tatizo, unaweza ukajipiga picha ukaomba mtu akupiga picha au ukarekodi kwa reference, yani ya labda kama kuna wageni wanakuja mnatembeleana nyumbani, bwana, mimi nimewahi kwenda umra haji, lakini kuweka kwenye mtandao sijui yani madhumuni yake inakuwa ni nini kwa kusema ukweli. Mimi nafikiri mtu unaharibu hata kile ambacho ulichokifanya. Nafikiri inakuwa Mwenyezi Mungu anajua zaidi, lakini kwa mimi naona inakuwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kweli jambo kama hili. Ni hili tu nilikuwa nataka kuchangia, sijui wewe unalionaje au unasemaje katika hilo. Jazakallahu khair.
Barakallahu fik. Kwa kweli ni comment nzuri sana na hii ndio inatakikana. Unajua kuna vitu ambavyo vinapitika katika jamii na hasa jamii yetu, tuko katika mazingira ya technology. Dini tuipeleke na mazingira vile vile, lakini at the same time sio kuipeleka na mazingira tukabadilisha misingi ya dini. Misingi ya dini inabaki pale pale. Alharam alhalali bayin walharam bayin, kitu cha halali kinajulikana, yale ya haramu yanajulikana. Hatuwezi kuyabadilisha kwa sababu ya mazingira, la, lakini tunaiapply dini katika mazingira yetu, tunachukua ile mazingira tunaiapply katika dini yetu. Dini hatuwezi kuiapply, yale mazingira tunayatizama katika dini, tunaenda kwenye msingi hii, kwenye misingi. Tuko katika mazingira ya technology na technology inaendelea na inazidi kukua. Hizi ni elimu, hakuna matatizo, lakini tuzitumie katika misingi ya dini, sio kwa sababu tuko katika technology leo kwamba unaingia Maka unakwenda pale huko kwenye Kaaba, wewe uko na video uko unazungumza. Subhanallah, tumeona watu wanafanya, yuko anazunguka kwenye tawafu, yuko kwenye video anawaambia watu familia, na mtakuombea dua inshallah. Unaona hapa ndio hii Kaaba ndio hivi. Yani ile mzunguko wa Kaaba tawafu wote, yeye yuko kwenye video anazungumza na watu nyumbani, anawaambia unaona hapa ndio pako hivi, unaona vile watu wanashika, unaona vile hivi, unaona hivi hivi. Sasa jamani, hii ibada, kwa nini tunaharibu ibada zetu kwa hivi? Utajipiga huku na huku una post, ukimaliza hivi umevaa ihramu una post, ukimaliza hivi mpaka mtu anainua mikono yuko anaomba dua, anapiga picha yuko anaomba dua. Sasa hivi vitu Mwenyezi Mungu haabudiwi na qalbun ghafil, hali ya kuwa moyo wako hauko pamoja na Mwenyezi Mungu, uko pamoja na vitu vingine. Wakati unamuomba Mwenyezi Mungu hawezi kuisikia hizo dua zako ambazo na moyo wako wewe hauko pale, uko sehemu nyingine. Ibada unaifanya uko hauko pamoja na Mwenyezi Mungu, wewe uko sehemu nyingine, uko kwenye mapicha. Hizi inakuwa ni ibada, tunaharibu ibada zetu kabisa. Hebu tujitahidi sana, kina mama, kina baba, vitu kama hivi. Yes, kama hivyo Sheikh anasema hapa, picha haujakatazwa wewe bana, ukumbusho wangu ukumbusho, lakini ile wakati kwenye ibada yako simu kwanza pembeni, simu kwanza zima, nimalizane kwanza mimi na Mola wangu, alafu mengine nitayajua baadaye. Lakini tujitahidi sana. Hii unavyosema kuhusu sadaka, sijui anapiga picha kwenye mazingira gani, hiyo ni ya kujionesha au nini? Tutakuja kuingia katika vitendo vya kuweza kudhihirisha vitu ambavyo ili watu waone kama tumefanya, ili watu waone kama tumefanya sadaka, ili watu waone kama tumefanya. Innamal a'malu binniyat, Mwenyezi Mungu anatizama nia yako katika kufanya ile ibada. Nia yako ilikuwa inakusudiwa Mwenyezi Mungu Au nia yako pia ilikuwa ni kuonesha kwamba na sisi tumetoa na sisi tumefanya hivi. Utalipwa kadri ya nia ambayo ilivyokuwa, ndio hiyo ibada yako inakwenda. Kwa hiyo tujitahidi sana kusafisha vitu, huyu mambo ya kinani haya tuyatoe kabisa katika ibada. Anayekusudiwa ni Mwenyezi Mungu katika ibada yoyote ile, ndogo kubwa, usimweki yoyote katika ibada ile. Nje ya ibada wewe zungumza na mambo na watu wako na picha zako, wafahamisha bana, nilikuwa Maka na hapa pako hivi. Kama unataka kufanya video ya historia ya trip yako, maliza ibada halafu wafahamishe watu, jamani, hapa ndio sehemu pako hivi, hapa pako hivi. Lakini sio wakati uko katika ibada na mapicha na nini. Hii kabisa tunajipunguzia thawabu sana, na inasababisha mpaka ikatuletea kuwa hatupati chochote kabisa. Allahu a'lam. Naam. Abu Luqman ameingia hapa bana. Hebu tafadhali Sheikh Abu Luqman, hebu karibu sana katika jukwaa inshallah, kama upo au kishatoka. Tutakuwa hakuna tena swali lingine inshallah. Kama hakuna swali lingine, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimepandisha mkono shehe.
Oh, tafadhali tafadhali tafadhali. Naam.
Samahani sana kama nitakuwa nimekurudisha nyuma, nilikuwa na kaswali kidogo kwa juu nikwambia kama niliingia na kawia.
Naam, tafadhali.
Na ni zakati fitri ni mpaka tu mtu atoe chakula.
Naam.
Mimi nikiwa hapa siwezi kusema eti mtu nimpe na ni franga akajiuzee mwenyewe na ikaswi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Al-akhi anasema kwamba je, mimi na mtu fulani iko huko Afrika, nataka namkusudia yeye ndio nimpe. Sasa siwezi nikatuma chakula, lakini nina pesa ya kumpa. Je, naweza nikamtumia nikampa hiyo pesa na nikamwambia maana hii ni zakatul fitri yako wakati wa Idi, na wewe upate chakula ya dini, hali ya kuwa ninamjua kweli huyu mtu hana chakula yeye siku ya Idi, au kupata kwake chakula ni tabu sana, ana watoto. Hivi kiakili ninapompa ile pesa, huyu atasema na hata sili siku ya Idi, acha nikanunue nguo afu nilale na njaa, nishinde na njaa na watoto. Kiakili hatuone kama unampa pesa na unamfahamisha bana, hii ni zakatul fitri yako, tumeambiwa katika dini hiyo, saidie, inaweza kusaidia wewe chakula cha watoto siku ya Idi, muweze kufurahi, mpike na nyinyi pilau, mpike na nyinyi biriani na nini. Alhamdulillah, nashukuru. Atakwambia nashukuru. Hivi yale malengo, makusudio yale hayajafika. Ni kwamba umempa huyu chakula, lakini means wewe ya kutuma, huwezi kutuma chakula, lakini unatuma kitu ambacho kitamfanya huyu aende akanunue chumvi, aende akanunue mchele, aende akanunue sukari, aende akanunue mkaa, waweza kufanya kuliko ningemtumia kilo 5 ya mchele alafu hana hata chumvi, hana hata mkaa, hana hata mafuta, hana chochote za kuweza kupika. Lakini napompa pesa namwambia bana, hizi, na ukitaka tena zaidi muongezee, utanunua hichi, utanunua hichi, utanunua hichi, na watoto watafurahi siku hiyo. Nafikiri bado huko katika yale yale mazingira, lakini of course kuna ufahamu wa wengine kwamba la, hadithi imesema chakula, mpe chakula. Sasa we bana nani mzee Abdul Abu Bilal, ni kwamba wewe uko Holland, tafuta namna yote, weka sijui kwenye DHL, weka mchele, weka sijui nini, tendemo, weka hivi, funga kilo ngapi, tuma kwenye DHL, baada ya siku 3 zifike Burundi.
Naam.
Utapata gharama ya zaidi na zaidi na zaidi, na zile pesa ungeweza kuwalishiza maskini pengine hata watu 10 na wakala siku ya Eid pamoja. Sasa twende na kuelewa na ufahamu na kuelewa dini kwa makusudio na makusudio ya sharia vile inavyotuambia.
Naam.
Sawa, kuliko kuelewa vitu littéralement vile wazungu wanavyosema, eh?
Naam.
Kwamba imeandikwa hivi na imeandikwa hivyo hivyo bila kutizama lengo ni kitu gani.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu anatazama lengo lako, nimewambia haya kwa lengo hili, na Mtume akatuwekea wazi lengo la zakatul fitri ni inakusafisha wewe na kadhalika, ni chakula kwa ule mtu. Sasa mimi nimemwekea mazingira yote ya kupata chakula. Kazi kwako sasa Bwana Abu Bilal. Wallahu a'lam. Naam.
Shukran Sheikh, nimesikia kabisa na vinasikilizika.
Ay, lakini tuwe na utaratibu, tusitafute haya mambo. Ya maana kuna shehe fulani alisema hivi, bwana huyu amesema fulani. Hiyo tuwe wanafunzi wazuri katika kupokea elimu.
Naam, naam,
Si wanafunzi wa kutaka kugombanisha huyu amesema hivi au kwa nini. Wanaweza kuwa watu wamesoma, lakini huyu kaelewa hivi, mwambie basi huyu ameelewa hivi, sawa, lakini huyu kaelewa hivi, alafu na wewe sasa tizama wapi unaona nafsi yako.
naam,
Tunaambiwa katika nini, istafti nafsak, uliza nafsi yako wewe, ina wapi peiona kama haya hapa ndo pazito kwangu, kwa uelewa wangu. Dini inakwambia hivyo.
naam.
Sasa ukiona hii kundi, hata mimi naona huku ndo pazuri kwangu, nafsi yangu imeelekea huku, ahlan wa sahlan, sawa.
Shukran.
Naam,
Ya, hiyo ni ukweli shehe, hiyo ni ukweli kwa juu nyinyi wenyewe mnatuambia kama vile elimu ni bahari. Hiyo ni ukweli.
naam, naam, inshallah. Nafikiri yanatosha haya kwa leo inshallah. Tumwombe Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kwa kuanza Ramadhani atakabali ibada zetu. Mwenyezi Mungu tulianza Ramadhani vizuri, tumemaliza tuimalize vizuri, kama kesho ndio itakuwa siku ya mwisho. La muhimu Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba kwa huruma wako na utukufu wako, tughufirie madhambi yetu, tukabalie ibada zetu za saumu na ibada zetu za qiyamu laili na sadaka zetu tulizozitoa na istighfar zetu na dhikri zetu na Qur'ani tuliyoisoma na kuielewa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tujalie kuwa miongoni mwa wale watu ambao umesema utaqaum minan nar, wale watu ambao wameshatolewa kabisa majina yao kuwa katika list ya watu wa motoni. Tujalie kuwa miongoni mwa watu ambao umewapa kheri na watakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo yako.
Sawa sawa.
Tujalie Rabbi baada ya Ramadhani, lengo la Ramadhani la'allakum tattaqun, ilikuwa niweze kuweza kupata takwa.
Amina, amina ya Rabbi. Amin,
Tujalie kuwa miongoni mwa kupata takwa, tujalie watu kuwa karibu na wewe, na baada ya Ramadhani mwenendo huu tuendelee na nuru hiyo ya Ramadhani na ambayo tumeyapata katika Ramadhani.
amin, amin, amina, amina ya Rabbi.
Tusiwe watu ambao wamekuabudu katika Ramadhani alafu baada ya Ramadhani wameacha kuabudu.
Ah,
Tujalie kuwa watu wenye kuabudu mpaka pale hata yatina alyaqin, mpaka pale mauti yatakotukuta.
amina, amina,
Tujalie Mwenyezi Mungu sisi na familia zetu tuwe miongoni mwa wale watu ambao wamepata husnul khatim, mwisho mwema wa dini yetu.
amina, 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 amina ya karam.
Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin. Amin.
Kabla ya hiyo nawatakieni wote inshallah Idi Mubarak. Pengine tutakuwa kabla ya Idi tutakuwa hatuonani tena, tutakutana tena inshallah kwenye Jumapili ijayo katika durusi zetu zingine.
Inshallah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.